Umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.
Unapopokea majukumu haya, ningependa kukushirikisha maneno mazuri kutoka kwa Mithali au kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na 6 yasemayo: Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yake. Kwa niaba ya serikali, napenda kukuahidi ushirikiano wa dhati katika utekelezaji wa wito huu mkuu na katika majukumu yako. Kwa waumini wa KKKT na Tanzania au Watanzania wote kwa ujumla, na wasihi wakuunge mkono na kukuombea ili uendelee kuliongoza kanisa hili kwa mapenzi na uaminifu mkubwa kama ambavyo umekuwa ukifanya. Ndugu zangu wana KKKT, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompongeza mtangulizi wa Baba Askofu Malasusa, naye ni Mhasham Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo, kaka yangu. Chini ya uongozi wake alifanya jitihada za kuendelea kuliimarisha kanisa, na leo hii anakukabidhi kanisa lililo imara zaidi na lenye mchango mkubwa kwa waumini na taifa kwa ujumla. Namshukuru sana Askofu Dr. Shoo kwa ushirikiano wake kwa serikali ninayoiongoza. Nataka niseme hapa mbele yenu ndugu waumini, nilikuwa nasikia kanisa la KKKT, lakini kaka yangu Dr. Shoo ndiyo amelitambulisha kanisa hili kwangu na nikalielewa kwa vizuri sana. Ni imani yangu kuwa milango yake ambacho Mungu amempa yeye, kisima cha hekima na busara, aturuhusu tuendelee kuchota. Baba Askofu Malasusa, nimesikiliza hotuba yako kwa umakini. Imeelezea mambo mengi ya msingi na ya kiuongozi. Kwa ufupi, umezungumzia umoja, amani na mshikamano wa kitaifa. Lakini pia umezungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kuhusu amani, nami nakubaliana nawe kwa 100% kwamba tukiwa wamoja tutajenga taifa lenye umoja, mshikamano na lenye watu wanaoheshimiana na kuthaminiana. Kama ambavyo umoja ni muhimu kwa kanisa, vivyo hivyo umoja ni muhimu zaidi katika ujenzi wa taifa. Na maneno haya mmemsikia ameyasema vizuri sana Baba Askofu Mhashamu Askofu kutoka India. Namshukuru sana, nami naungana naye. Sasa katika kuyatia nguvu maneno haya, katika uongozi huu tumekuja na falsafa ya R4, yaani kwa Kiswahili ni maridhiano, mageuzi, ustahimilivu na kujenga upya taifa letu. Lakini kwa Kiingereza ndio zinasimama zile R4. Sasa nataka nihusishe au nizihusishe R4 na maneno yaliyosemwa kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 25 yanayosema, nayo nyumba kama ikigawanyika dhidi yake yenyewe, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Lakini huku kwa Waswahili tunasema nyumba isiyolongwa haimei. Yaani nyumba kama haizungumzwi, kuna tofauti hazizungumzwi, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Lakini nyumba ikigawanyika, ndani ya wenye nyumba ikigawanyika, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Sasa nchi yetu isende kuwa nyumba hiyo, na ndiyo maana tumekuja na falsafa hii ya R4 ambayo inatuasa kuwa ili tuweze kupiga hatua kubwa za kimaendeleo ni lazima tuendelee kuwa wamoja kwa kuhubiri na kuishi kwa umoja. Na haya yote hayaji ila kwa mazungumzo. Nadhani amesema Baba Askofu Malasusa.